Naitwa David Oswadi Mwalemba. Kwenye grupu la Umoja wa Asante Mbeya Project ambalo lilianzishwa na Dani, nilikuwa natumia jina la David Don Shoes. Kero ya kwetu sisi au ya kwangu mimi iko hapa. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa lengo la grupu. Lengo la grupu linaonesha kwamba tutawaona wahitaji, kuwaona wahitaji wenye shida mbalimbali mara mbili kwa mwaka. Lakini pia akaenda mbali kwenye lengo la grupu, tukasema kwamba kusaidiana sisi kwa sisi pindi ndugu yetu au rafiki yetu mwanakikundi mwenzetu anapopatwa tatizo lolote la msiba, la furaha, tunashiriki sisi kama wanafamilia wa Asante Mbeya. Na lengo la tatu lilikuwa ni connection, kwa maana ya kusapotiana sisi kwa sisi kibiashara. Kwa mfano, anauza nyanya, mimi mwana anauza nyanya, nitaenda kumuungisha ndugu yangu. Yule anauza viatu, nitaenda kumuungisha viatu. Yule anauza kitu fulani. Hizo ndo lengo, nguzo kuu tatu za grupu la Umoja Asante Mbeya. Baada ya hapo tukaona lile lengo la kwanza, kuwakumbuka wahitaji mara mbili kwa mwaka, linaanza kufa. Mpaka sasa huu mwaka tu, mpaka leo hatujaona wahitaji, na tayari ni mwezi wa 9. Lakini pia tukahitaji kujua zaidi. Baadaye akasema, jamani, grupu la Umoja wa Asante Mbeya limekuwa kubwa sana. Kwa ukubwa huu jamani, Tanzania nzima inatuona sisi katika yale mambo tunayofanya. Tukasema basi tukubaliane, tuungane sote, tununue kosta ya umoja wetu wa Asante Mbeya kwa ajili kuna zile tunakutana na matatizo, tunashindwa wakati mwingine kupata gari kwa nafasi, kwa wakati. Wakati mwingine gari zinakuwa gharama juu zaidi. Basi tukasema tununue kosta yetu kwa ajili ya kutusaidia katika kwenda kuwafikia wahitaji na kwenda kukutana sisi kwa sisi pindi ndugu yetu anapopatwa na tatizo. 2023 tukanunua kosta yetu ya kwanza. Mwanzoni yalikuwa yanakuja mapato na matumizi ya kosta. Jamani, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya service, tumefanya hiki. Na alituambia ile kosta kwa wiki inaingiza 600,000. Kwa kumbukumbu yangu alisema inaingiza shilingi 600,000. Basi baadaye katika yale mapato ya kosta ya kwanza 2024 tukanunua kosta ya pili iliyozalishwa kutoka kwenye kosta ya kwanza. Na pia hapo kuna watu ambao kosta ya kwanza wa kuchanga akawaambia mchange ili tuunganishe fedha kwa ajili ya kununua kosta ya pili. Tukawa na kosta mbili kufika 2024. Tunapoongea mpaka leo hii hatujui wanaosaini katika kikundi cha Umoja wa Asante Mbeya ni wakina nani. Viongozi hatuwachagui sisi kama wanachama, hatuna uhuru wa kuwachagua viongozi wetu. Anaamka leo anateua kiongozi kama rais, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani. Ukioji kitu chochote ndani ya grupu anakuondoa. Ukiuliza kuhusu fedha anakuondoa. Sasa mpaka leo hii tunakusanya fedha za wahitaji ambao ni 20,000 20,000. Mpaka leo toka tumetoa mwaka huu hatujajua ile hela hata mie imefanya kitu gani, maana mpaka leo hatujaenda kuwaona wahitaji. Ukiachana na nyuma, hatujawahi kusomewa mapato na matumizi ya hela ya wahitaji ambayo tulikuwa tunaitoa. Lakini pia mpaka leo hii Hatujawahi somewa mapato na matumizi ya kosta zetu zote pamoja na Noa. Hatujawahi somewa. Langu kwa serikali, sisi ni wananchi tuliojawa na mioyo ya upendo. Yanapoundwa magrupu au kikundi ni kwa ajili ya lengo kuu ambalo mmeliweka kwa ajili, kama la kwetu sisi lilikuwa ni kuwakumbuka wahitaji, lakini tuna miradi. Tumemuita leo ndugu yetu Dani tumuoji atuambie katika haya ambayo yanatukereketa, maana kuna grupu lingine liko Songwe linaitwa Power of Love Songwe, na wenyewe walifanikiwa kununua kosta mbili. Imesemekana kwenye zile blue card ameandika majina yake baada ya majina ya kikundi, na nasikia amesema kwamba hana gari moja, hata Mbeya ana gari zimeandikwa Asante Mbeya pia ni za kwake. Ombi langu kwa serikali, tunaomba serikali ya Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, inayowajali wananchi, inayowajali wanyonge. Sisi tuko saizi wana grupu 600 na naomba niwaoneshe jamani, wote tuna kero, tunalalamika kuhusu Dani Mwanakatwe anahitaji kutudhulumu haki zetu.
Lilian Joseph Odunga. Halafu jambo la pili ni kwamba ombi letu kwa serikali, tunaiomba serikali yetu, tunaiomba serikali ya mama yetu Samia Suluhu iweze kutusaidia, maana tumeumia sana, tumeumia sana, na pia tunajua serikali yetu itasikia kilio chetu, waweze kutusaidia kudai haki zetu.
Alidi Kasim ni mzao wa Kyela ila kwa sasa naishi Mbeya. Nimejiunga na grupu la Asante Mbeya kwa misingi maalum. Moja ni kuwaona wahitaji, mbili kupeana connection sisi kwa sisi, mmoja wapo anapopitia changamoto. La tatu, baada ya kukua tukaona sasa kukodikodi magari haileti maana. Ikafika pindi kwamba tuchukue michango yetu tuweze kumiliki gari ambayo tutakuwa tuna maamuzi nayo. Lakini cha ajabu, siku zinavyozidi kwenda mambo mengi yanazidi kubadilika ndani ya umoja wetu. Tukiuliza tunafutwa kwenye grupu na kuitwa sisi wachochezi, lakini tunachoongea ni kitu ambacho kipo katika familia tunazoishi. Mimi ombi langu kwa viongozi waliopo, suluhisho ni kwenda kukamata hizi gari, kwa sababu tumemwandikia barua kuja, amekaidi, hajataka kuja. Baba mlezi wa grupu amegoma kuja, mama mlezi wa grupu amegoma kuja, na yeye amegoma kuja. Mimi ombi langu ni kwenda kukamata hizi gari, kwa sababu zile gari tumetoa hela zetu kwa jasho, tumehangaika, tumeumia, tumefanya kila aina tuweze kutoa hela ya mchango wa hizi gari. Sasa inapotokea kwamba mmoja tu aanze kutusumbua kichwa, sisi ni watu wazima, na kama ni watu wazima, mimi ni yani dhahiri ni kwenda kukamata tu gari. Tukamate gari tuziweke pale polisi, na imani wao watakuja kujua nini suluhisho, kwa nini tumekamata hizi gari.
Ni nini kilichofanya mpaka ifikie hatua tumwite? Barua inaanza kwa kusema wanakikundi wa Asante Mbeya Project SLP 149 tarehe 5 mwezi wa 9 2025 kwa Daniel Thomas Mwanakatwe mwenye 0757 480 480 yahusu wito wa mkutano wa dharura. Narudia tena, yahusu wito wa mkutano wa dharura. Kwa niaba ya wanakikundi cha Asante Mbeya Project tunakupa wito wa kuhudhuria mkutano wa dharura wa kikundi chetu utakaofanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuanzia saa 8 kamili mchana katika ukumbi wa Tugimbe uliopo Mafiati. Lengo kuu, naombeni mnisikilize kwa makini hapa. Lengo kuu la mkutano samani, lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi kwa wanakikundi. Naombeni mzingatie hichi kipengele. Lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi Kwa wanakikundi kuwasilisha maoni, changamoto, mapendekezo yao sambamba na kujadili mikakati ya utendaji wa huduma zitolewazo na kikundi chetu, ikiwepo kupatiwa ufafanuzi juu ya umiliki wa mali za kikundi, usajili wa kikundi na namna ya upatikanaji wa viongozi wa kikundi na masuala yatokanayo yatakayojitokeza. Ndugu zangu, nadhani mtakuwa mmenielewa kwenye hii main point. Kwa nini tulikuwa tunamuita aje atueleze zile changamoto tutakazomwasilishia anazijibu vipi, aje asikilize mapendekezo yetu. Lakini nikamaliza kwa kusema hivyo, unahitajika kuwepo bila kukosa. Kwa niaba ya wanakikundi wote wa Asante Mbeya walioshiriki kuandaa hii barua, alikuwepo Ibrahim Biton Sanga ambaye ndio mimi, alikuwepo ndugu yetu David Mwalemba, Lilian J Odunga, Frediki Masawe, Basco Mbogela, Frenki Mwakisiala na wengine. Leo tulikuwa na mkutano wa wana Asante Mbeya na mkutano huu ni wa dharura. Tulikubaliana kumuita mkurugenzi wetu aje atueleze juu ya mali, lakini hajaweza kufika. Sasa kwa sababu hajaweza kufika, sisi tunakosa cha kuzungumza. Lakini zaidi sana maadhimio ya mkutano wetu wa dharura wa wanakikundi wote ni kuitaka serikali iweze kuzuia mali za kikundi zisiendelee kufanya kazi mpaka pale atakapokubali kukaa na wanakikundi aweze kutoa utaratibu na namna anayoiendesha zile mali zetu, kwa sababu tumemtaka aje, hajaweza kufika. Mali tulizonazo ni Costa mbili na Noah moja, na hizi mali zimepatikana kwa kuchangishwa. Kwa kuchangishwa tulichanga fedha zetu mpaka tukaweza kununua, lakini mpaka sasa hamna mapato na matumizi wala fedha zinazoonekana kutokana na hizo mali zetu tulizonazo.
Kuna issue na nini naikuta kwenye mitandao humu kutoka kwa watu wa Asante Mbeya.
Ehe. Ehe.
Wanalalamika kwamba nani umebadilisha nani blue card zile, umeandika jina lako badala ya Asante Mbeya kama ilivyokuwa imesajiliwa.
Fanya hivi fadha, nikupe njia rahisi.
Ndio.
Wao wamesema wana gari ngapi?
Asijajua sasa, hawajasema idadi.
Sawa, njia rahisi ni moja.
Ndio.
Waulize Asante Mbeya wana gari mbili, waambie wakupe plate namba za hiyo gari, ziingize tu kwenye mfumo na zinakupa majina.
Ndio.
Mbona simple tu.
Aha.
Hey, mbona mambo hayo mbona mepesi. Gari yoyote hata ukienda kwa trafiki ukimwambia niangalizie jina la hii gari anakwambia.
Mm.
Wewe waambie nipeni plate namba za hizo gari zenu, zitakupa majina pale. Very rahisi, hata wewe kwenye simu yako kama una hiyo system au trafiki yoyote barabarani, mwambie hii plate namba inasoma jina gani.
Mm. Mm. Mm.
Ile mashine wanayotumia matrafiki kuandikia faini barabarani.
Ah, posi ile.
Yani si unakutaga trafiki ameshika kale kananika kuandikia faini, kakuangalia bima, kuangalia gari bima, kuangalia kama ina faini, si unakajua?
Ndio.
Wewe unaenda barabarani unamwambia trafiki niangalizie majina ya hizi gari. Alafu huyo aliyekwambia unamtumia hizo gari muulize.
Sawa. Sasa nasema kwa maelezo yao sasa wao wanadai kwamba ulibadilisha baada ya nani ya wao kuwa mmesajili.
Ina maana kama nimebadilisha, si utakuta zimebadilika.
Mm.
Hizo ni vita tu za maendeleo, mtu tu kainuka kutaka kunichafua. Ndio maana mimi nimekupa gari, wewe ndio uthibitishe na umwambie mbona zinasoma majina ya Asante Mbeya.
Mm.
Ndio maana nimekutumia mpaka picha za magari.